Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mimi nawashukuruni sana. Lakini pia ubingwa wa Azam Federation Cup kama ambavyo rais wetu amesema, hii kwa kweli ni mjongeo mzuri sana katika tasnia ya michezo. Jambo jingine, sisi tunaendelea kuwaunga mkono. Injinia ameeleza hapa namna ambavyo klabu inajipanga kuwa sasa na vitega uchumi, kuingiza fedha. Lakini kama alivyosema, ametumia philosophical statement kidogo kwamba mzee wetu Abbas Tarimba akifanikiwa huwa hakuna maswali sana. Lakini hawa viongozi huku wakifanikiwa, basi yale mafanikio yanatafsirika kama wizi wa rasilimali za Young Africans. Yale mafanikio yanatafsiriwa kwamba ni faida waipatayo baada ya sisi kuwapa uongozi. Na kwa mantiki hiyo huwa tunaanza sasa kuleta chokochoko nyingi ili angalau huyu mtu aweze kutoka, ku step down, na mwisho wa siku sasa asiwe sehemu ya manufaa hayo. Mimi niwaombe sana ndugu zanguni, figisu katika haya mambo haziwezi kutufikisha mahali popote. Na lazima ukubali. Mimi watu huwa nawaambia, ukiniletea figisu mimi mkuu wa mkoa, ni kweli nitatenguliwa, nitatoka, lakini wewe hautateuliwa kushika nafasi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo hata ni mfano ni huo huo. Hawa wote hawa wanasubiri ushauri mzuri kutoka kwenu. Mahali walipokosea mnawaambia moja kwa moja ili tujenge klabu yetu twende namna hii. Lakini tukianza wenyewe kuvutana, haya mafanikio mnayoyaona haya, sababu yake kubwa ni stability ya kiuongozi. Uongozi ukiwa una peace of mind, umetulia, mwisho wa siku wanakuwa na namna nzuri ya kusaka wachezaji wazuri, ya kusajili wachezaji wazuri, ya namna kuendesha vile vile masuala ya kiushindi kwa upana wake. Kwa mimi niwaombe sana, mara nyingi sana clubs zinapoanza kujiimarisha na kuwa na fedha, huwa ndio chokochoko inakuwa. Kwa mimi niwaombe sana kwamba tuendelee kujenga uimara wa clubs hizi. Msifikiri wote wanafurahi mnapokuwa mmetulia na mafanikio yanapokuja. Wengi wanajaribisha kupita katikati ili mmegane na mwisho wa siku mafanikio yasionekane. Sasa hii ni klabu ya miaka mingi, tangu miaka 1935 huko. Ni klabu ipo hivi hivi. Kila mmoja ajiulize, mpaka muda huu imekwisha fanya mafanikio gani? Je, tulipaswa tuwe hapa tulipo? Mimi nadhani
Bima Pub, urahisi wa maisha.